Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa hotuba iliyohusu mambo mbalimbali ikiwemo mikopo, elimu na wale wanaotamani madaraka kwa mwaka 2025, mfanyabiashara Azim Dewji ameibuka na kukosoa wanaopinga jitihada za Rais Samia, akisema kwamba watu wanapaswa kuwa na misimamo katika mitazamo yao.
Jana kwa kweli Mheshimiwa Rais ametufurahisha sana. Jana ameonyesha kweli yeye ndio Commander in Chief kwa hotuba yake nzuri aliyotoa na hotuba yenye kuamini. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini nataka vile vile kueleza mambo mawili matatu kwamba kabla ya siku mbili tatu tukaona kiongozi mmoja wa kambi ya upinzani ambaye sisi tunaita shemeji zetu amezungumza akiwa anasema kwamba mama anawekeza hela kwenye shule badala ya kufanya kwamba watu waende wakafanya kazi nje ili walete kipato ambacho, akatoa mfano kwamba Tanzania wanaleta milioni 400 ambayo wanaishi nje, na Kenya wanaleta bilioni 1 au 2, na sijui India wanaleta milioni ngapi. Sasa nashindwa kuelewa kwamba utaenda nje kufanya kazi bila masomo, unaenda kuishia kwenye kufanya kazi za nyumbani, uwe labda unafua nguo au unapika. Ndio hizo ajira ambazo nyingi watoto wetu ambayo wanaenda kufanya. Kwa hiyo bila masomo huwezi ukapata kazi nje. Kwa hiyo mama alichofanya leo miaka 60, mwalimu alituambia kwamba tuna maadui watatu. Tuna uadui ujinga, maradhi na umaskini. Sasa mama anachokifanya ni maelekezo ya mwalimu kwamba anataka kuondoa ujinga, ndio maana akawekeza kwenye madarasa. Vile vile anawekeza hela nyingi kwenye zahanati ili Watanzania wawe wana akili na wawe wenye afya. Sasa mimi nikiangalia kati ya hizi maadui watatu, ujinga, maradhi na umaskini, basi mama yao ni ujinga. Ukiwa huna ujinga, utaanza kulala kwenye chandarua ili uweze kukwepa kupata maradhi, au uwezi ukatumia maji machafu kwa kuogopa kwamba utaugua. Na ukiwa umesoma, obviously utakuwa umeondoa umaskini. Kwa hiyo mama ya vitu vyote hivyo ni ujinga. Kwa hiyo mama tunampongeza na tunamuona, tunapokuja kazini hapa tunaona, tunapita. Ukienda Buguruni hapa utakuta kwamba kuna darasa ya magorofa inajengwa. Hatujawahi kuona kwa miaka tangu tupate uhuru kwamba kuna shule ya primary imejengwa kwa magorofa. Kwa hiyo tunampongeza sana na tuko naye, lakini kila siku wanapozungumza kiongozi, basi watu wako kutoa makosa. Huyo huyo kiongozi juzi akasema kwenye hotuba yake tu kwamba sijui mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au sijui mkurugenzi wanamshukuru mama. Sasa anataka mshukuru yeye. Hii serikali ya nani? Serikali ya mama. Na inapofanya vibaya huwa tunasema serikali ya mtu fulani inafanya vibaya, lakini ikifanya vizuri tunasema sio mtu fulani, ni serikali. Sasa tuwe na msimamo. Hapo hapo akasema kwamba mama anawekeza hela kwenye shule. Sasa mbona kusema serikali inaelekeza pesa kwenye shule? Kwa hiyo uwe na msimamo kwamba ikiwa nzuri, ikiwa mbaya, basi ndio rais. Na rais asipotaka hakuna kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo nataka tuache hizi tabia za kukosoa kila dakika. Ni bora ukae kimya kuliko kuzungumza maneno ambayo hayaleti faida yote kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba niweke hilo sawa.
ili tuweze kujenga, na tunamwambia mama kwamba aendelee kuchapa kazi alivyosema yeye wazi kabisa kwamba hiyo kiti ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunamwombea. Haya maneno mengi kabisa yanayotoka sio kitu kingine isipokuwa ni wivu peke yake, na Mungu hapendi wivu. Sisi kama wazee au sisi kama viongozi wa dini, vitu ambavyo hatuvipendi ni vitu viwili vitatu. Moja, ufisadi, na nyingine tuseme ubadhirifu. Lakini hatujaona kitu chochote kwenye uongozi wa mama kwamba kuna ufisadi ambao umefanyika, na hakuna mahala ambayo ubadhirifu umefanya. Wanafanya kazi wanatumia pesa kwa uledi kabisa na kuhakikisha kila siku tunamsikia mama anasema kwamba tupate value ya ile pesa ambayo tunatumia. Sasa mtu anajitahidi, anakosa raha, kila saa yuko kwenye fikra ya namna ya kuendeleza, lakini tunamshukuru kwamba kwa ajili ana imani na Mungu, basi na Mungu anamsaidia. Hapa watu wote walikuwa wamekaa, tuseme wamekaa kwa kusubiri kwamba hawa ndugu zetu wa machinga wakiondoka, wakitolewa, basi itatokea ghasia na lawama zote wamtupie mama. Lakini Mungu alivyokuwa mkarimu, anavyompenda mama, kwa hiyo machinga wenyewe wameelewa, wametoka kwa hiari yao na hakuna fujo ilipotokea popote Tanzania. Machinga hapa Dar es Salaam peke yake walikuwa sio chini ya watu 50,000, lakini hakuna fujo iliyotokea hata kidogo. Kwa hiyo kila jambo analifanya anamtanguliza Mungu, kwa hiyo na Mungu anamsaidia. Sasa hivyo vyote vyote na mama alivyosema, anapofanikiwa basi hao wengine sio wanaona wivu tu kwamba kwa nini mama anafanikiwa. Sasa sisi tunasema mama kwamba Waislamu tunasema jicho naye huwa inasumbua. Kwa hiyo sisi wengine wapenzi wake na wapenzi wa amani huwa tunatoa sadaka, na tunatoa sadaka kwa jina lake kwamba Mungu amwepushe na hizo na wivu ili aweze kutuongoza.